Naam, uhali gani ndugu yangu popote pale ulipo, kama ilivyo ada na desturi yetu leo baada ya kupokea taarifa ambayo imetufikia iliyoripotiwa jana katika kituo kimoja cha luninga hapo nchini Tanzania kwa majira ya saa 9 alasiri, taarifa hiyo ilionekana kuzungumzia swala la kilimo cha GMO kupewa nafasi katika taifa la Tanzania, na sababu kubwa walisema eti hawawezi kukwepa kwa sababu Kenya wako nazo na Uganda wako nazo. Sasa mimi leo nataka niseme kama kweli taarifa hii ilitolewa hivyo kwa kusema kwamba eti Kenya wamekubali na Waganda wamekubali. Kwanza niwaambie Waganda, Rais Museveni ameikataa GMO kwenye zao la matoke, ndizi zile, sawa? Amekataa na bado anaendelea kufanyiwa counseling, ikiwezekana atapiga marufuku kilimo chote cha GMO, hakina faida wala hakina tija. Narudi katika taifa la Tanzania ambapo Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli amepiga marufuku GMO, nadhani kwa sababu alipata washauri walio sahihi, ndio maana akapiga marufuku kilimo cha GMO. Ila kuna watu aidha wanamhujumu kwa kujua ama kwa makusudi ama kwa kutokujua, which nina wasiwasi kama wanafanya haya mambo bila kujua, na tutasema wazi. Ninaanza kwa kusema tafiti zilizoikosoa mbegu hizi, zilizokosoa mbegu za kisasa, tafiti uliofadhiliwa na Umoja wa Mataifa, utafiti uliofadhiliwa na Umoja wa Mataifa kutoka nchi 110 duniani uliokusanya wataalamu 900. Kati ya wataalamu 900, wataalamu 400 pekee ndio walikuwa wanasayansi. Sawa. Na majibu hayo ya huo utafiti uliofanywa kuhusiana na mbegu hizi, utafiti huo ulifanywa kwa muda wa miaka isiyopungua 4. Na majibu yalikuwa ni kama yafuatavyo. Naomba niyasome maana nilishayasoma huko nyuma. Kilimo cha GMO hakina mpango wowote wa kufuta baa la njaa duniani, wala kufuta umaskini, wala kufuta umaskini kwa wakulima wadogo, wala kulinda mazingira. Haina huo mpango. Ila mpango uliokuwa nyuma ya GMO ni nini? Mpango uliokuwa kwenye hizi mbegu za kisasa ni kuandaa mataifa kuwa watumwa ama kuwaondolea uhuru wa chakula mataifa husika. Hiyo ndio mpango mkubwa wa GMO. Sijazungumzia madhara bado. Sasa baadhi ya madhara ni kupunguza pia idadi ya watu duniani. Tafiti kama hizo, huu utafiti ulifanyika kwa muda wa miaka 4, lakini Waingereza walifanya utafiti wao wakiongozwa na Bwana Arpad Pusztai. Sawa? Walifanya utafiti wao kwa muda usiopungua miaka 2. Ulitosha kutupilia mbali mbegu zote za kisasa, na matokeo yake wanakubali kilimo cha asili pekee. Sio Uingereza peke yake. Ufaransa wakiongozwa na Dr. Saralin walifanya pia uchunguzi, utafiti wa hizo mbegu kwa muda wa miaka 2, na wao waliungana na Waingereza kuzikataa mbegu za GMO. Austria, alikadhalika Urusi, Marekani, chuo kilichokuwa kinajulikana kama Wilkinson. Chuo kikuu hiki kilifanya utafiti kwa muda usiopungua miaka 10 na majibu yalifanana na majibu haya ambayo nimeyasema ya utafiti wa mwanzo uliofanywa wa miaka 4. Na utafiti huu majibu yake yalisomwa wapi? Yalisomwa Afrika ya Kusini mwezi wa 4 mwaka 2008. Sawa, ndio majibu yalisomwa. Sasa basi nataka niwaambie Watanzania kwamba mnachokifurahia leo kwamba eti mbegu hizi zinafurahiwa na Watanzania ni uongo, kwa sababu mnawaaminisha watu uongo msiotaka kujua, msiotaka kuwasaidia Watanzania wajue ukweli.
Nataka niwaambie upande mwingine, naenda hapo Nairobi, African Agriculture Technology Foundation. Hiki ni chuo ambacho makao yake makuu yako hapo Nairobi. Hichi chuo kinafadhiliwa na hawa jamaa, huyu jamaa anajiita Rockefeller. Chuo hiki fedha zinatoka kwa bwana Bill Gates ambaye ana hisa ya nusu milioni katika makampuni ya Monsanto ambayo yanamiliki haya makampuni ya biotech. Ana hisa ya milioni, nusu milioni hisa. Kwa hiyo wanachokifanya, tafiti zote zinazoendeshwa katika hizi nchi zetu ni tafiti ambazo zinafadhiliwa na wao wenyewe. Kwa hiyo hawawezi kujidunga kisu kuambia ukweli. Wanachokifanya, wana kamati inayoitwa PAC, Political Act Committee. Political Act Committee hii kazi yake ni kufanya lobbying, na lobbying wanayoifanya ni kuwashika watu kutoka katika serikali wenye influence, wenye mvuto, wenye ushawishi. Ndio hao hupewa fedha, na adhima hii wameifanya dunia nzima hawa jamaa. Hawa jamaa wameifanya dunia nzima. Na leo ukienda katika supermarket za Ulaya zote, chakula chochote ambacho ni organic, yani chakula kinachotokana na uoto wa asili, kinauzwa bei ghali kuliko chakula kinachotokana na ule uoto ambao si wa asili, yani vyakula kama hivyo vya GMO ambavyo hapa wamevipiga marufuku. Sasa sitaki kuamini kama ambavyo tunapigia shangwe vigeregere ushindi wa Acacia, tukatungia na nyimbo. Rais Magufuli alipoamua kufutilia mbali kilimo cha GMO alikuwa na washauri wa maana wanaojaribu kukirudisha kilimo hiki cha mbegu za kisasa katika njia yoyote. Hao ni wasaliti. Nataka niwaambie Burkina Faso, India ni mataifa ambayo yameathirika na hizi mbegu. Wakenya wamekubali kulima pamba za GMO ambazo nina uhakika watakuja kujuta kama walivyojuta Wahindi. Sasa sisi tusikubali kufata hizi ajenda za Abunuwasi. Maana yake propaganda zinazosambazwa kwenye vyombo vya habari haziwapi fursa pana ya Watanzania kuhoji hizi mbegu. Utafiti unaofanywa na hawa akina Rockefeller na hizi taasisi zote zilizokuwepo Tanzania hauzidi miezi mitatu, wakati watu walifanya kazi ya miaka 4 na miaka 2 ili kutoa effect za haya mambegu ya ajabu. Watanzania tuamke. Msitumie kalamu zenu vibaya wasomi kuwadanganya raia. Mpaka wakati mwingine, kutoka TanAfrica TV, Simon Mzwanda. Tutayasema mpaka kieleweke.